Kenya iko broke, inaandika ma CAS 51 ambao wako illegal, inaandika ma PS ambao wako same, alafu president yeye anachukua 4.3 billion kama bajeti yake ya ofisi yake, 7.3 billion kama bajeti ya State House, alafu huyu mdogo wake ana zake 3 billion, alafu wanawake wao, mabibi zao wana mabajeti yao kando.
Girlfriend wana budget,
Yote na yote Wakenya ndo wanaingia kwenye mfuko.
maslay queen wao wana budget yao, alafu Mkenya mdogo anaambiwa alipe tax.
Sisi tumekataa na tunasema tutasimama na wananchi, liwe litakalokuwa, hata kama tutabaki wawili pale ndani ya bunge, lakini tutasimama na wananchi. Hii bajeti tumeikataa na leo ndio maana sisi tumesusia, hatutaki kusomewa bajeti ambayo sisi hatukuipitisha, ambayo Mkenya hakuipitisha.
Ambayo inamuumiza Mkenya mlalahoi.
Mimi nataka kusema hivi
Bajeti ya kumuumiza Mkenya mlalahoi hatutakubali.
kama kiongozi kutoka kule Kilifi, ambao mambo ya Shakahola serikali inajua, ilianza mwanzo.
Rome was not built in a day. Ati mnaweka matrilioni mengi, mujue vile mtafanya.
Pwani imeongea, mmesikia vizuri.
Serikali inajua. Sisi wa pwani tumeongea, watu wanakufa njaa, wametoroka makwao waende wafasti kule Shakahola kwa sababu serikali imeshindwa kuprovide.
Na wanashakahola wa Kenya wote sahihi.
Saizi na mimi nazungumzia wa Shakahola na wa Kilifi nzima na Kenya nzima nikiwa Azimio. Mafuta imepanda kila kitu. Biashara zote saizi kila mtu amegeuza, anaweka 3% saizi katika biashara zao zote. Unga ni hiyo 250 kwa maduka. Ni nini budget tunasikiza hapa ya Kenya Kwanza?
Na tunasema
Waliambie wanawatafutia wa Kenya, wale hustlers waliowataja ni hustlers, kuwa wanawaletea pesa mfukoni. Hii ndio pesa mfukoni. Wanatoa pesa za huyo hustler, wanaita hustler, Mkenya wa kawaida mpigaji kura, wanatoa pesa yao wanajiwekea wao. Ona hii mabilioni wameweka kwa ofisi. Kwani State House inajengwa upya? 7 billion. Hii State House ya Kenya inajengwa upya? 6 billion, 4 billion ya ofisi ya rais. Ofisi ya rais inajengwa upya. OP pale kuna mjengo umeanzwa. 3 billion ni ya nini ya deputy president? Ile ofisi ni mpya, haijamaliza mwaka. Ni nini wanatubeba ufala? Ili tuone ni vipi Wakenya wanajua wanatafuta pesa za kujilipa wao. Wao ndio wamefilisisha Kenya. Akiwa deputy president alianza kampeni ya president 2017. Anatumia milioni 50 kwa siku tangu 2017 mpaka akapata urais. Yeye ndo alifilisisha Kenya. Sasa hii anataka kutuchaji sisi tulipie ile pesa yake alitumia kwa kampeni. Sisi, mimi Mbei Mwanyanje nasema no. Na lazima tutetee wa Kenya. Tutafanya maandamano na baba, tupinge hii finance bill. Hatutawachangia wao pesa, walitumia pesa zao kwa kampeni. Magari makubwa makubwa, ndege. Anachukisha bei ya mafuta ya ndege. Wakenya wangapi wana ndege? Yeye peke yake ndo mwenye ndege. Anapandisha mafuta ambayo yanatumiwa na bodaboda. Mama mboga aenda achukue mboga sokoni, anateremsha mafuta ya ndege. Wakenya wangapi wana ndege? Wasitubebe maembe, tumechoka na tumechoka. Asanteni.
And we are saying if they can't listen to the Kenyans, can't they even listen to the investors? The investors are rolling their carpets. They are saying if you do the budget as you're doing it, we are going to leave because we are not able to entertain the kind of tax that you're putting on us as investors. Hata kama mumekataa wa Kenya, mnaodai waliwapigia kura, hamtaki kuwasikiza. Mungu mlie hapa, mkabeba Biblia na Qur'an, mkasema mtatetea nchi, hamumsikizi huyo Mungu. Je, investor ambaye ndiye anatulipa mshahara ndio upate ya kukata hiyo ushuru, anasema msipoipunguza mkaieneza hivi, watafunga virago vyao, wataenda mainchi jirani. Nchi inaelekea wapi? Mbona mnaichukua kama mchezo, kama utani? Wananchi majority wameikataa. Wale wote ambaye wameikubali ni wachache. Tunajua ukweli, hata wengi hapa walipiga kura kwa sababu wanaogopa, wametishwa na vyama vyao na mkubwa wa vyama vyao. Sasa kama hamwezi sikiza wananchi, hamwezi mkasikiza investors, mnachoma hii nchi na itawarudia nyinyi wenyewe.
Government wants to borrow from the ordinary, suffering, struggling Kenyans. And I can tell you the levels of suicide and mental cases will triple by the year 2027.
Very intelligent.
Tunakataa.
Oh, yangu ni machache. Yangu ni machache. Kwanza mimi niko hapa kwa niaba ya mimi nile. So, mimi niko hapa kwa niaba ya watu wa Makadara ambao walinichagua nije niwakilishe katika bunge la kitaifa la Kenya, na leo ikiwa siku ya budget day, nadhania tumekuwa na mjadala ambayo imekuwa inaendelea kufikia mpaka jana, na sisi tumekuwa tunasikiza ground inasema nini, na ground imesema ni no, na mimi nataka kusema kiwaziwazi, wale ambao nawakilisha wameniambia katika hii budget hakuna ambaye wanafaidi.
Maisha yao, kwa sababu wanaamka asubuhi hawana chochote, hata chai hawana, mkate hata kunywa hawana, school fees ya kulipia watoto wao shule. Kwa hivyo hii bajeti na itawaumiza.
Mo Radio 88.2 FM.